Kwetu sisi hatuwezi kuondoka Dodoma. Dodoma si ndo nyumbani saizi. Bado tupo sana Dodoma, tuna mechi hapa tarehe 7. Kiufupi uwanja wa Dodoma tuseme tunaufanyia mazoezi mara kwa mara, ndio maana tunapata matokeo. Haiwi ngumu upande wetu si kupata matokeo uwanja wa Dodoma. Ila tunashukuru Mungu wa wale wote kwamba tumemaliza mechi salama ndio tumepata matokeo.
Mmeanza kwa kuruhusu goli. Ilikuwaje baada ya kuruhusu goli kama kapteni? Uliongea nini na wachezaji wenzako?
Kikubwa kuwatuliza kwanza. Tuliwatuliza tukawaambia bwana kawaida, kwa sababu situation hapa shai kutukuta. Mechi zote, mechi na Simba ilikuwa hivyo hivyo, tukatanguliwa tukaja tukasawazisha, mechi na TRA ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapotanguliwa kuna mistake inatokea, ndio maana wenzetu wanapata goli, ila sisi tuna organize, tunaambizana bwana ni sehemu ya mpira, tuendelee na mchezo.
Mmekuwa na bahati na uwanja wa Dodoma. Hebu ni wewe una zile za ndani. Kapteni anaingia vikao vikubwa vya waandamizi. Hapa mpo sana au ni muda wote chochote kinatokea?
Hapa bado tupo sana. Tupo sana. Za ndani ndio hizo kwamba Dodoma bado tupo sana. Dodoma sasa ni nyumbani. Hatupo ugenini. Yeyote anayekuja Dodoma saizi hatoki. Pointi 3 lazima aache.
Waambie kitu mashabiki zako.
Mashabiki wa Mtibwa jitokeze kwa wingi mechi zinazokuja, kwa sababu mechi inakuja ni tarehe 7 hapa hapa Dodoma, na mimi nitafanya vizuri zaidi.